Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media, tuendelee kujuzana stori zote mbalimbali ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo hapo. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana na minong'ono kuhusu swala zima la mtangazaji kutoka Clouds Media Group anayefahamika kama Soudy Brown. Bwana Soudy Brown amekutana na kisanga kikubwa sana baada ya akaunti yake ya Instagram kudukuliwa siku ya jana, na kitu ambacho watu kilioshangaza namna ambavyo jamaa waliodukua akaunti ya Soudy Brown kuposti caption moja pale matata sana, wakimtaka ikiwezekana atoe dola 10,000. Kama asipowatumia hiyo dola 10,000 basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kusambaza vitu vyake vya siri na vitu kama hivyo hapo. Lakini hawa jamaa waliandika hivi: yoyote anayeweza kuwasiliana na mmiliki wa peji hii ndugu Soudy Brown, mwambieni akae kwa kutulia, kwani sisi sio wezi, ila tumemuhifadhia zaga zake zipo salama, ila ili tumrudishie atume gift ya bitcoins zenye thamani ya dola 10,000 aje DM ya peji hii, tutampa maelekezo kabla ya saa 8 kamili mchana wa leo. Akishindwa tutamkumbusha tena tambo lake lina matukio ya, tutamkumbusha tambo lake lina matukio kibao na lipo mikononi mwetu, by Panya wa Kampala. Hawa jamaa ni hackers, wadukuzi. Lakini kwa upande wa jana hatujajua nini ambacho kimetokea kwa Soudy Brown, na ilipofika mida baadaye baadaye tena wakaposti na picha ya Soudy Brown. Unajua watu wengi sana kibongobongo hawajawahi kumuona Soudy Brown na hawajui sura na muonekano Soudy Brown anafananaje, lakini tumeona namna ambavyo Soudy Brown anavaa mask, kwa hiyo hatujui muonekano wake na sura yake. Hawa jamaa wakachukua picha kabisa ya Soudy Brown wakaipost kupitia account ya Soudy Brown, lakini pia wakaenda kwenye profile ya ukurasa wa Instagram wa Soudy Brown pia wakaposti picha ya Soudy Brown akionekana kabisa kwenye muonekano wake halisi. Baada ya kuposti hii picha wakaandika caption, wamesema umekuja DM unatia huruma, gangamara mwanaume, usijilizelize, sisi tunataka pesa dola 10,000 tu, tutakurudishia takataka zako, hatutaki maneno. Ona sasa tunakuumbua, tunakuvua maxi na hivi hizi ni lashalasha tu kibwengo, tutaachia chatting zako zote za siri ambazo umefanya na baadhi ya watu. Kwa hiyo fanyia kazi maelekezo yetu, la sivyo tutakuweka mnyama. Sisi tunaitwa Panya kutoka Kampala, usituchezee. Sio watu wengi sana wakaenda kucomment pale, lakini pia Ken Mastori akacomment kusema imekuwaje na nini, what's going on. So comment zimekuwa nyingi sana, lakini mpaka sasa hivi yeye mwenyewe kama Soudy Brown hajaongea lolote, na ukweli akaunti yake imedukuliwa na tayari picha za Soudy Brown zimeanza kusambaa mtandaoni. Lakini pia watu wengi sana wameonyesha kufurahishwa na kitendo cha akaunti ya Soudy Brown kudukuliwa, kwa sababu kuna watu wamesema ikiwezekana hiyo akaunti ifutwe kabisa, asirudishiwe Soudy Brown.